Kazi nyingine katika kukuza TEHAMA ni kuhakikisha kwamba mikoa yote Tanzania inakuwa inatumia digital, uchumi wa kidijitali katika usawa. Katika hali ya sasa hivi uchumi wa kidijitali upo kwa kiasi kubwa sana, umekuwa unashikiliwa sana na Dar es Salaam na miji mingine mikubwa kama Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Lakini kazi ya tume ni kuhakikisha kwamba uchumi wa kidijitali unawafaidisha mikoa yote katika kiusawa. Na nitaeleza kitu gani ambacho tunafanya katika hilo. Na katika kukuza TEHAMA katika kazi ya mwisho ambayo ni kubwa sana ni kuifanya Tanzania iwe shindani katika uchumi wa kidijitali wa dunia. Kwa sababu wote tunafahamu mitandao ya kidijitali imewezesha kufanya dunia iwe kama kijiji. Kwa hiyo sasa hivi ukichelewa kutengeneza kampuni zako za kibunifu katika nchi yako, unaweza ukaifanya soko la nchi yako kuwa ni soko la ubunifu wa kampuni za nchi zingine. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunazilea hizi kampuni ndogo ndogo, kuzitengenezea fursa ili Tanzania iweze kushindana kidunia. Na tumeanza kuona mafanikio katika eneo hilo. Tutahakikisha kwamba tunapeleka kampuni ndogo ndogo za TEHAMA zinazofanya vizuri kwenye makongamano makubwa ya dunia ili kuweza kuuza bunifu zao. Kwa sababu katika uchumi wa kidijitali inabidi tuelewe tunazoziuza hapa, tunauza bunifu. Ubunifu ndio unaweza ukawafanya watu wawekeze katika hizo kampuni. Na ukiwekeza ndio unaweza kuifanya kwamba huduma yako ifike sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nimepanga kuelezea, na tutaendelea kufanya tafiti kama tulivyosema katika maeneo ya msingi kama mambo ya metaverse, tutafanya vizuri. Nimesema kuhusiana na kampuni ndogo ndogo, tutaweka mkazo mkubwa sana katika huu mwaka wa fedha uliokuwepo katika swala la akili bandia, kwa sababu akili bandia au artificial intelligence inagusa kila sekta sasa hivi za uchumi, na ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tuna vitu viwili katika eneo hilo. Cha kwanza tuna wataalamu wa kutosha. Bahati nzuri sasa hivi tumeingia makubaliano na jumuiya ya wataalamu wa akili bandia ambao wako zaidi ya 200, ambao sisi tutakuwa tunawatumia hao kuhakikisha kwamba elimu inafika kwa watu wengi. Cha tatu, matumizi, kuongeza ya akili.